Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake wote kwa ujumla.
Amina.
Leo ni tarehe 25, siku ya Jumamosi, mwezi huu wa 4, mwaka wetu huu wa 2026. Tumebakiwa takriban na masaa tu ili kuidiriki ile siku ambayo tulikuwa tukiingojea kwa hamu, na tumetangaziana kuhusu siku hiyo takriban mwezi mzima. Ni siku ambayo tunakwenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atutatulie shida tulizonazo. Miongoni mwetu tumo ambao ni wagonjwa na huenda tumezunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini mwa ardhi, tumemaliza waganga na waganguzi, watumiao vitabu na mitishamba, lakini matatizo yetu yako pale pale. Huenda miongoni mwetu tupo tuliofanya hivyo. Nini kinachotutaabisha? Tunatamani afya zetu kuziweka kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, lakini pamoja na tabu yote hiyo na mizunguko yote hiyo, bado hali iko vile vile, mpaka huenda miongoni mwenu mmefikia hadi ya kukata tamaa. Tunakuelezeni musikate tamaa. Tukio linalokwenda kufanyika kesho ni tukio kubwa, ni tukio linalokwenda kujenga historia miongoni mwenu, na ikiwa mtashiriki vizuri, mnakwenda kufungua ukurasa mpya wa maisha yenu. Ni tukio la dua inayoitwa Duaul Basmala. Ni dua inayotokana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini pia tupo ambao tunasumbuliwa na uchumi, tupo ambao tunasumbuliwa na biashara, tupo ambao tunasumbuliwa na mahusiano, lakini kuna wengine wanasumbuliwa na kazi. Matatizo yote haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mepesi kuyatatua. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolitaka jambo lake liwe, huwa analiambia kuwa, nalo linakuwa mara moja. Hii ndiyo sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua ya kesho, duaul basmala, aifanye iwe kun fayakun. Tusemeni amin.
Amin.
Nini unachokitegemea wewe mwanadamu zaidi ya dua? Unaweza ukajiona wewe ni mwamba na ukajimwamba fai, lakini ukapimwa kwa mtihani mdogo sana ukafeli na ukaanguka chini. Lakini kama kawaida yako wewe ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa kaljubba la yahuzuhu rihu wala alasifu. Utakuwa ni kama vile kimbunga, utakuwa ni kama vile juba lisiloyumbishwa na kimbunga wala upepo mkali. Ikiwa tegemeo lako wewe ni kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, satakunu kaljubba la yahuzuhu rihu wala alasifu. Utakuwa ni kama vile jilbab, ni kama vile juba ambalo halitikiswi na upepo wala kimbunga. Na kwa nini isiwe hivyo? Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala. Tumeiwasema hivyo, dua ina uwezo wa kumnufaisha mtu kwa kumuondoshea tatizo, kwa kumuondoshea mabalaa, kwa kumuondoshea madhara ambayo tayari yamekwisha mshukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua pia ina uwezo wa kuzuia tatizo, wa kuzuia balaa, wa kuzuia dhara ambalo halijashuka ili lisishuke. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwasaidia waja wake kupitia msaada wa dua, na ndiyo msaada tunaokwenda kuutafuta kesho. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Tumeeleza sana kuhusiana na duaul basmala, yani dua ambayo ni mushtaqu min bismillahir rahmanir rahim, imenyambuliwa, imezalishwa kutoka kwenye bismillahir rahmanir rahim. Na hii bismillahir rahmanir rahim tumeeleza utukufu wake, uzito wake, na tukaeleza kwamba hii dua kuanzia mwanzo wake na mpaka mwisho wake ni bismillahir rahmanir rahim. Tulieleza mfano wake kwamba Allahumma inni as'aluka bi'azamati bismillahir rahmanir rahim. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe kwa ukubwa wa bismillahir rahmanir rahim. Wa as'aluka bijalali bismillahir rahmanir rahim, na ninakuomba kwa utukufu wa bismillahir rahmanir rahim. Wa as'aluka bikamali bismillahir rahmanir rahim, na ninakuomba kwa ukamilifu wa bismillahir rahmanir rahim. Wa as'aluka bifadaili bismillahir rahmanir rahim, na kuomba kwa fadhila za bismillahir rahmanir rahim. Wa as'aluka bi asrari bismillahir rahmanir rahim, pia ninakuomba kwa siri nyingi zilizojificha kwenye bismillahir rahmanir rahim. Yani tunakwenda kwa mtindo huo, ni bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho. Na hizi bismillahir rahmanir rahim zitakuwa yani hii dua itakuwa ikirudiwa mara saba kila tutakapokuwa tukifika mahallu duai thalatha katika kitabu kinachoitwa Tayyib al-Asma. Tukifika mahallu duai thalatha tunaanza Allahumma inni as'aluka bi'azamati bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bijalali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bijamali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bihaibati. Tunakwenda mpaka mwisho, tutakwenda hivyo mpaka mwisho wa dua. Wewe ukiuhudhurisha moyo wako Ukamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia ya ukweli, wa bidhati alqalbi, na kwa udhati wa moyo, wa biikhlasi nia, na kwa utakaso wa nia, nia yako ikawa safi, kwani usifanikiwe? Wagonjwa wataponywa, wenye ugumu katika uchumi Allah atawasahilishia, wenye matatizo ya kibiashara Allah atawanyanyua, walioharibikiwa mahusiano Allah anakwenda kutengeza mahusiano. Kila jambo linalotaalaki na maisha kama limeharibika, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia ya kweli, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kulitengeneza. Lakini pia hizi dua jamanini, hizi pia huwa zina asbab. Tunapozungumza asbab, huenda ndio ikawa ni wasila, ni njia inayokupeleka wewe kwenye mafanikio. Usitosheke na dua peke yake. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mjuzi, ndiye aliyekadiria matatizo, lakini akakadiria yaondoshwe kwa dua, lakini pia kwa msaada wa dawa. Allah ndivyo alivyokadiria. Na ndiyo maana siku moja ashabu Rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliwahi kumuuliza Mtume, ya Rasulallah, hadha ad-du'a nastarqiha, hadha ruqya nastarqiha, wa dawaan natadawa bihi, wa tuqatan nattaqiha, hal taruddu min Allahi min shay? Ewe Mtume wa Allah, tuambie hizi ruqya na dua tunazosomeana hizi, na hizi kinga tunazofanyiana hizi, na hizi dawa tunazopeana, ya Rasulullah, huoni tukifanya hivyo tutakuwa tunapingana na kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala? Tazama majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaambia, hizo ruqya munazosomeana na hizo dawa munazopeana na hizo kinga munazofanyiana, hiya min qadarillah, nazo ni kadari yake nani? Ni kadari yake Allah jalla jalalu. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndiye aliyekadiria, ndiye aliyewapangia watu wafikwe na mitihani ya matatizo, lakini yeye mwenyewe ndiye akakadiria matatizo yale yaondoshwe kwa dawa, matatizo yale yaondoshwe kwa dua. Sasa ingekuwa matatizo yanaondoshwa kwa dua peke yake, kulikuwa hakuna haja ya kutumia dawa, wala Mtume asingesema wa dawa na dawa mnazopeana ni kadari ya Allah. Mtume asingesema hivyo, lakini anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria matatizo yaondoshwe kwa msaada wa vitu vingapi? Kwa msaada wa vitu viwili, msaada wa dua na msaada wa dawa. Mara nyingi nimekuwa nikitoa mfano, lakini sisi ambao tunashughulika na tiba mbadala, tunaoshughulika na tiba aslia, huwa tukitoa ushauri tunadharaulika. Lakini ukienda kule Bugando au Seketure ukapewa ushauri, unaona kwamba ushauri ule ni ushauri wa maana, lakini kumbe misingi ya tiba ni ile ile. Jana nimeeleza, mtu unaweza ukaumwa malaria, unakwenda hospitali, uko taabani, unatundikiwa dripu, utapigwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka zilipo zinamalizika, hali inaonekana kidogo imekuwa ni nzuri, madaktari wanakuaga, lakini wanakuambia nyumbani nenda kamalizie na hivi vidonge 30 vya kwinini, kuonyesha kwamba unaweza ukapewa huduma ya mwanzo, tatizo lako likawa limepata ufumbuzi, lakini hujafanikiwa biljumla bilkulia, ndio unashauriwa sasa na hiki nenda kakitumia nyumbani. Na hivyo ndivyo ilivyo. Unaweza ukawa una maradhi ya typhoid, ukachomwa zile sindano za gentamicin, Lakini baadaye unaambiwa hebu chukua na hii Azuma meza au Ciprofloxacin meza. Ndivyo ilivyo hapa. Kuna mtu mwingine yeye anaridhika tu na kupitishiwa kifaa tiba na dua kwenye mwili wake, halafu anasema basi. Kumbe ndani ya kile kifaa tiba na dua kuna aina aina za mchanganyiko wa dawa ndizo zilizotumika kufanya operation. Na huenda hiyo operation tuliyoifanya tumeifanya kwa mukhtasari, kwa uchache sana, sivyo ilivyokuwa inatakiwa kulingana na wingi wa watu. Sasa unaambiwa chukua Bailasani Sumaku, wewe mwenyewe ukaitumie kunywa, wewe mwenyewe ukaitumie kuoga, ili sasa ikusaidie kwa ukamilifu. Ni kama vile tu unavotoka hospitali unaambiwa kamalizie na vidonge hivi. Sasa leo tunapotoa ushauri kama huu, then mtu akakataa, akadharau, halafu anachelewa kupata matokeo, analalamika, nimekwenda sana kwenye dua lakini sijaona matokeo ya aina yoyote. Huyu pia tunamshangaa. Mambo yote mtu anaweza kufanikiwa kwa kufuata utaratibu. Mambo yote ukifuata utaratibu utafanikiwa tu, na ukikosea utaratibu huwezi kufanikiwa. Sasa kuna mmoja amenipigia simu, aliitumia dawa ya Bailasani Sumaku, na mimi nilisema msiitumie mpaka baada ya dua ya kesho, sababu unaweza ukaitumia ikakufanya wewe ushindwe kuja kwenye operation. Sasa mmoja ananiambia nimeitumia hii dawa, lakini kwa ishara zinazonipitia mimi mbele, shekhe, siwezi kuja leo kwenye operation. Nikamuuliza ulifanya operation? Akasema nilifanya. Basi kwa kuwa ulifanya inatosha. Sababu ilonifanya mimi nikuambieni msiitumie mpaka baada ya dua, kwa sababu kuna mambo yanaweza yakajiri yakakufanya wewe ushindwe kuja katika operation, na hizi operation ni muhimu sana. Sasa nikikwambia chukua dawa ya Bailasani Sumaku, chukua, ina ubora mkubwa sana. Lakini kwa kawaida ya dawa hii, kila inapomuona mtu kasogea pale na anayo matatizo makubwa mazito, ndipo pale inachemka. Na ndio maana mara nyingi mimi huwa naipoza, siwezi kuiweka kwenye mwili wako kama ilivyo, kwa sababu huwezi kustahamili hapa. Kwa hiyo inapokuona wewe unanyanyuka tu na unayo matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza, ndio huwa inachachamaa, na ikishachachamaa ndio huipoza kwenye maji ya baridi, kwa sababu ukiacha pasina kuipoza, badala ya kutibu itakwenda kuangamiza. Kwa hiyo ninapokuwa ninachelewa kidogo, mjue napoza, kuona kwamba kwa joto hili dawa kifaa hiki kinaweza kikafanya operation na kusiwepo madhara ya aina yoyote. Sasa namna ya ufanisi wa kifaa hiki ndivyo ilivyo ufanisi wa hii dawa ya Bailasani Sumaku utakayoitumia. Bailasani Sumaku inakubali kutumika kivyote vyote kwa anayetaka kunywa, ambaye anahisi kuna asihiru dakhilia, ule uchawi ulioko ndani ya mwili, au shaitani anamsumbua, au nuksi zilizoko ndani ya mwili, au vifungo vilivyokaa ndani ya mwili, atakayetumia kwa kuinywa yafaa pia. Lakini kuna mwingine anasema hapana, mimi nataka niitumie kwa kuoga pia. Chukua, tia kwenye maji ya uvuguvugu, oga. Mwingine anasema mimi nataka niitumie kwa fusho. Chukua rubani, changanya na hiyo dawa, jifukize au fukiza kwenye nyumba yako au katika eneo lako la biashara. Mwingine anasema mimi nataka niitumie kwa kupaka. Unaweza ukachukua zaituni, mafuta ya zaituni ukatia kidogo, kisha ukafanya nini? Ukapaka ile Bailasani Sumaku. Namna ilivyo na mvuto wa kuvuta vitu na kunasa vitu, ndivyo ambavyo unakwenda kuyanasa mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa atakayetumia kwa ajili ya wateja, ndivyo anavyokwenda kuvuta wateja na kunasa wateja. Atakayetumia kwa ajili ya wachumba, ndio anakwenda kuwavuta na kuwanasa. Ukitumia kwa ajili ya kunasa wachawi, kadri utakavyonuia ndivyo unavyokwenda kuwagandisha na kuwanasa, na huenda kuwashuhudia wakiwa nasba ainaika mbele ya macho yako.
Kwa hiyo Bailasani sumaku sio dawa ya kukosa. Jana imechukuliwa sana. Nimesema sana kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanachukua tatu tatu, wapo wamechukua nne nne, wenye kuchukua mbili mbili, na nikasema sijui kwa wale wenye kusubiria kesho kama wanaweza kukuta. Na kesho ndio nitazungumza kwa uzuri mno kuhusiana na Bailasani. Ni dawa moja tu kwa kulingana na uzito wake. Hatutoi dawa mbili mbili. Tutakachokifanya kesho tu ni kutoa ile duaul basmala, ile dua ya bismillahir rahmanir rahim kwa watakaojaliwa kuilipia sadaka, dua ya bismillah. Lakini dawa itakuwa ni moja tu, hakuna dawa mbili wala tatu. Kesho tutakachokifanya ni kutoa waraka wa duau albasmala, na nitaeleza ubora wake kama nilivyoeleza katika masiku yaliyopita. Kwa hiyo insha Allah, kwa wale ambao wamekuja na sadaka yao ya shilingi 10,000 wanaweza wakaja kabla hatujaingia kufanya ile operation kupata hii dawa. Ziko chache sana, chukua dawa yako halafu subiri kesho nikupe maelekezo yaliyokamilika ili uweze kuitumia. Tufanye haraka ili tuweze kuingia katika dua.